Msikilizaji, kwenye taifa jirani la Tanzania, mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama kikuu cha upinzani nchini humo Tundu Lissu amesema hakubaliani na maamuzi ya tume ya taifa hilo ya uchaguzi kusimamishwa siku 7 kufanya kampeni baada ya kukutwa na hatia ya kukiuka maadili ya uchaguzi. Badala yake ataendelea na kampeni yake kama kawaida. Hawa Bihoga ana taarifa zaidi akiwa Dar es Salaam.
Tundu Lissu amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake mjini Dar es Salaam, ikiwa ni muda mfupi baada ya kusambaa kwa taarifa za kusimamishwa kwa mgombea huyo kufanya kampeni kwa siku 7 baada ya kukutwa na hatia ya kukiuka maadili ya uchaguzi. Mgombea huyo wa chama cha Chadema ambaye ameonekana kufedheheshwa na uamuzi huo amesema hakuna malalamiko yoyote ambayo yamemfikia kuwa amekiuka maadili yaliyoainishwa na tume kwenye barua ya kusimamishwa, hivyo ameutafsiri uamuzi huo si wa haki kwa kuwa haukufuata utaratibu wa sheria, hivyo ataendelea na kampeni za uchaguzi kama ilivyo kwenye ratiba ya kampeni za uchaguzi.
Wakati kamati kuu tunasubiri tukaweke msimamo wa chama, msimamo wangu binafsi ni kwamba kampeni zinaendelea siku ya Jumapili kama ambavyo imepangwa kwenye ratiba iliyoratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo msimamo ndio huo. Mimi najiandaa kwa mikutano ya kampeni siku ya Jumapili. Kama kamati kuu ya chama ikisema subiri siku 7 ziishe, nitasubiri siku 7 ziishe.
Aidha, Lissu amesema tayari amewasilisha malalamiko kadhaa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakituhumu mgombea wa chama tawala CCM Rais John Magufuli kukiuka maadili ya uchaguzi, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Hivyo ameutafsiri Tume ya Uchaguzi kuwa haipo huru katika kutekeleza majukumu yake. Tume ya Uchaguzi kupitia mkurugenzi wake wa huduma za sheria Emmanuel Kawishe, ambaye ndiyo amesaini waraka wa kusimamishwa Lissu kufanya kampeni zake kwa siku 7, amesema mgombea huyo anayo nafasi ya kukata rufaa katika maamuzi hayo.
Kamati ya Kitaifa ya Maadili imemtia hatiani Mheshimiwa Tundu Lissu kwa tuhuma zituhumiwa za kukiuka maadili na imetoa adhabu ambayo wajumbe wote wa vyama vyote vilivyoshiriki wameridhia kwamba asimamishwe kufanya kampeni kwa muda siku 7 kuanzia kesho tarehe 3 mpaka tarehe 9 mwezi huu wa 10. Ana haki ya kukata rufaa endapo hakuridhika na uamuzi huu.
Awali leo hii, kabla ya uamuzi wa kusimamishwa, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilitengua barua yake ya kumuita kwa ajili ya mahojiano na kumruhusu kuendelea na shughuli zake za kampeni. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amewaambia wanahabari.
Kwa kuwa mheshimiwa bado anaendelea, Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea na taratibu zake za kampeni, tumeona ni busara jambo hili lisitishwe ili kutomfanya ashindwe kuendelea na shughuli za kampeni. Ataitwa, atahojiwa kwa wakati ambao utakuwa ni mwafaka na ambao hautaathiri ratiba yake.
Wakati hayo yakiendelea, msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amefanya mkutano na viongozi wa vyama vya siasa na kuwasihi kufanya kampeni za kistaarabu na zinazoheshimu sheria ili kumaliza zoezi hilo la kidemokrasia kwa amani na utulivu. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Na baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania kutangaza kumsimamisha Tundu Lissu kufanya kampeni kwa siku 7 kwa tuhuma hizo zinazoelezwa za utovu wa nidhamu, nimemuuliza mchambuzi wa siasa za Tanzania Nasor Kitunda akiwa Arusha, hatua hiyo ina maana gani kwa siasa za taifa hilo?
Tumekubali vyama vingi, lakini utamaduni wake tunaukataa. Utamaduni wa kuheshimiana, utamaduni wa kuitana pamoja na kukubaliana baadhi ya mambo, na utamaduni wa kukubaliana kwa kutokubaliana, kwa sababu kama tumekubali mifumo ya vyama vingi, basi hatuna budi kuweza kuwa na huo mwelekeo wa pamoja. Lakini haya ambayo tunayaona sasa, nadhani yanatuonyesha kwamba bado tunapaswa kufanya vya kutosha, hasa siasa zetu siwe na dosari ambazo kwa miaka mingi dosari hizo zimekuwa zikijitokeza.
Upo uwezekano wa mgombea huyu wa upinzani ambao wanatazamwa na Watanzania wengi kujinasua katika hili?
Kujinasua, uwezekano huo ni mdogo, kwa sababu tayari hukumu hiyo ishatoka na hana budi kuweza kuitumikia, hasa kama tume ya maadili yenyewe, hasa kulingana na tume ilivyomhukumu. Lakini nadhani kwa tume ilipaswa kuwa mlezi zaidi kuliko kutoa maamuzi ya haraka zaidi, kwa sababu katika kipindi ambacho tunachokwenda cha uchaguzi ni kipindi ambacho macho ya Tanzania wapiga kura hawa yapo juu zaidi kuona mgombea yupi ambao wanaweza wakamchagua na wakamchagua Kulingana hasa na sera zake. Kwa hiyo kumnyima mtu fursa ya kuweza kumsikiliza zaidi na kuleta maamuzi ya hasa maamuzi ya kukubaliana kutokubaliana, hiyo inaweza ikaleta mushkeli hasa katika uchaguzi ambao tunaenda nao. Hiyo dhana ya amani inayozungumzwa inaweza ikapatikana hasa kwa kuheshimu umuhimu wa vyama vyote bila kujali chama hichi ni kidogo au kikubwa, kwa sababu katika mfumo wa vyama vingi lazima vyama vyote viwe vinawekwa katika ulali wa mizani ya usawa.
Mgombea huyu amekuwa katika mtifuano mara kadhaa na vyombo hivi. Jana alipewa wito wa polisi, lakini leo baadaye wakasema wanatumia busara ili aendelee na kampeni zake. Leo anafikwa na hili. Kuna tafsiri gani jumla hapa?
Inaonyesha kwamba kama chama hiko cha upinzani kinaelemewa zaidi. Ulali wa usawa na mizani ni jambo ambalo la changamoto kubwa sana. Ni sawasawa unaweka ulingoni bondia ambaye ana uzito mkubwa na bondia ambaye ana uzito mdogo. Kwa hapo unaweza kuona tu kwamba bondia uzito mkubwa anaweza akashinda tu. Pia nadhani inapaswa kuweza kutafsiri upya. Kama tunahitaji kukubali mifumo vyama vingi, hatuna budi kukubali utamaduni wake, na utamaduni wake ni huo kwamba kila mtu awe aridhie hayo maadili yanayozungumzwa, kila mtu aridhie matokeo yanayozungumzwa, kila mtu aridhie hasa hali iliyopo ya vyama hivyo ambavyo vilivyopo. Hiyo unaweza ukajenga hasa mfumo hiyo ya vyama vingi katika hali nzuri na chaguzi zake zikawa huru na haki.
Ni mchambuzi wa siasa za Tanzania Nasor Kitunda.